Guys, welcome back to my YouTube channel, guys. So guys, leo nataka nijipake makeup yangu, makeup uswazire, yaani hapa uswahilini tu. Alafu guys, wakati huku napaka makeup, huku nataka tuongee kuhusu kitu. Ah, uso wangu umepumzika na makeup jamani. So guys, leo nataka kuongea kuhusu kitu. Mwanzo nataka kujua quarantine challenges. What do you think about the challenges of quarantining? Quarantana. Mnasemaje kuhusu hizo challenges? Hizi challenges ni ngumu sana, lakini tunajitahidi. Yaani hivi sasa mabwana wako tu ndani ya nyumba eh? Yaani mabwana walikuwa wakiona hapa ndani ya nyumba hakuna kazi yoyote ya kufanywa, lakini saa hii ndio wanaelewa vizuri kila kitu, wanajua yani, ehe, kumbe hao wamadhe hapa kwa nyumba pia wanafanyanga kazi. Saa hii wajua, manake waona watoto vile wanasumbua, ama vipi? Kina mama waonaje? Si ni kweli? Saa hii hawa baba ndo wanatia akili kumbe hawa mama tukija nyumbani wakituambia wamechoka, kumbe huo wamechoka kweli. Saa hii ndo wababa wanajua tabia za watoto wao, wanajua vile watoto wao hawananga adabu kama wao wenyewe. Wababa saa hii ndo wapata kujua kwamba watoto wengine mbona huyu mtoto hajafanana na mimi? Saa hii ndo wanaona zile maflaws, mafleas. Mababa wengine nao tayari washachoka, madivorce zimejaa, madomestic violence ndo hizo. Ama hamjasikia habari za domestic violence? Hey, domestic violence ziko jamani eh? Manake watu sahii kupapurana tu ndani ya nyumba, mmekaa ndani ya nyumba mpaka mmechokana, imbakia sasa nkugongana, tunakupapurana na kutukanana na nini. Ha, hapo jiranini example. Yaani nakwambia bibi na bwana wamechokana, ilikuwa kila mtu kazi kazi, wakirudi nyumbani kukutana ni jioni, watoto washafanyiwa kila kitu na anti, lakini saa hii ndo wanajua na tabia. Unaambiwa wacha quarantine ije umjue mpenzi wako tabia zake. Haya guys, naanza na eyebrows. Sawa. Si, hii makeup uswazi, sitaki kusikia mtu akisema nyoko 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 nyoko. Hii makeup uswazi. Sasa niambieni na nyinyi challenges zilowapata. Haya jamanini, masponsare vipi mwawaona? Aha, masponsare wako makwarantino huko na mabibi zao. Hakuna bwana mtu, hakuna bwana mtu. Sahii ndo mnajua kuna mabwana za watu eh? Ha, kila mtu na kuku wake nyumbani, kila mtu na kijogoo chake nyumbani, hamna lolote. Ha, ha! Yee! Mtajua mjui waliokuwa wakisema hakuna bwana ya mtu hii Nairobi wako wapi? Mumeona kwamba kuna mabwana za watu eh? Mkiona wameng'ara huko nje wamepigiwa pasi mpaka nzi akitoa kwenye suruali wakatika kwa alama ya pasi. Hivi sasa mnajua kwamba kuna mabwana za watu. Wale wenye masponsare wale ambao waliowekwa kinyumba mpango wa kando, vipi mambo yanaendeleaje? Nijuzeni mwenzenu, hiyo sekta nilitoka kitambo sana. Nataka kujua mnaendeleaje, how you holding up my ladies? Wale maslay queens wale kila weekend hoteli mbalimbali za mjini, vipi mambo yanaendeleaje? Kwasemaje huko? Kulikoni? Hoteli za watamani ama nyinyi mwatamani hoteli hivi sasa? Mabwana za watu hawapo eh? Si mlisema hakuna bwana wa mtu hii Nairobi? Sahii mmetia akili, sio? Mnajua kuna mabwana za watu, sio eh? Riri, hebu niambieni wenzangu, kulikoni wale waliozoea kupelekwa malanchi, malunch date? Mwanzo kuna wale wa kufanya makazi wale matown town dates, kila lunch huko na bwana different, unapelekwa lunch tu wewe. Mtoto wa kike uishi kupelekwa lunch. Aya, vipi kidheri chasemaje nyumbani? Mboga chungu zasemaje? Tumbo limeanza kuzoea kidogo, sio? Chezea quarantine, quarantine baba yenu.
Anyway, mimi pia hapa nina challenges zangu, niko kwa nyumba, mume yuko hapa, sipati kufanya video zangu zile zenyewe zile za undani undani. Bwana yuko tu hapo, ha, yuko rada. Nikisema jambo lingine hapo ambalo halistahili, ha, nishafuriwa tayari, nishaanza kuulizwa, hey, waongea kuhusu mimi, waongea kuhusu nani, wafanyaje? Yaani quarantine hii nitatuonesha mambo haya. Na wale waliofanya shopping za quarantine, ration vipi? Ration bado iko ama tutaongeza tena katikati? Kuna wale walionunua ration fully, vipi, ipo ama mshaimaliza? Quarantine baba yetu. Ha! Riririri. Sasa you guys, hii makeup uswazi kama nilivyowaambia, ndio maana huku udaku huku makeup. Ha, ndio challenges. Nataka kujua challenges za quarantine. Leo nina mambo mengi sana ya kuyaongea, lakini mwanzo nataka kujua masponsore vipi jamani, how they holding up? Walikuwa wasema we are just with our wives because of our children. Vipi pia masponsore, naongea na nyinyi mababa mliokuwa mkisema we are just with her because of the kids, watoto wasemaje? Ha, ukaenda ukimdanganya mtoto wa watu huko, hata yule mwanamke siwezi kaa na yeye hata 2 minutes baby, nikiwa kwako nasikia peace of mind. Hivi sahii ukoje? Unshikwa na wazimu tayari ama uko sawa bado? Ha, wanaume nyinyi muna storytelling kweli na mariddles. Jamanini, nataka kujua masponsore vipi? Wale wa kuwekwa na wazee jamani, mko wapi? Nataka kujua shopping vipi siku hizi, mambo yaendeleaje huko, kulikoni? Wawera nao vipi? Watu wa Wera ilikuwa nimewasahau, riririri. Ilikuwa nimesahau watu wa Wera. Watu wa Wera mnasemaje? Biashara iko aje ama biashara ilifungwa? Kampuni zilifungwa? Hey, chezea kwarantini wewe, utadeki bahari. Wale watu wa Wera wenye kujisema sisi watu wa Wera, vipi? Kazi vipi? Kazi nasemaje? Kunaendeleaje huko? Ha, kazi ipo salama, mnakula? Ha, Mungu ni mkubwa. Wera yeki watu mjini eh? Mjini hapa kwa taka akili. Wera haiweki watu mjini kabisa. Kama Wera ingekuwa eka watu mjini, basi ingekuwa tushatoka mji huu sisi. Haya jamani, ni wale wenye kusema oh, mi eyebrows mirefu ni eyebrows zangu hizo. Ha, halo. Shazichachanua sasa eyebrows, mupo? Nataka kuwaonesha step by step makeup uswazi, lakini video itakuwa ndefu, so nitakatakata, msijali. Sitaki kuwaboa. Ha, na bundle nazo. Ha, ha. Chezea kwarantini. Bundle pia lazima hapo tubambanye bambanye for the bundle re. Haya, na cut kidogo, baadaye narudi. Haya sasa guys, this is the part with the answers. Sasa hapa makeup uswazi jamani, sitaki kusikia oh, hana sijui nini, hana sijui nini. Mquarantine nini jamani, tusingiliane maisha eh? Kitambo sijakatwa nyusi. Ha, kuna kukatwa nyusi na kifo hicho cha korona cha tungoja. Hakuna cha kukatana nyusi babu eh? Korona inakam. Haya jamani, nataka muniambie kuhusu nini tena quarantine. Baby, kina nani tena wa quarantine? Ha? Changamoto za quarantine. Ha?
Changamoto gani?
Babe, unajua video iko live.
Kai.
Eh, na rekodi kisha baadaye naweka kwa YouTube. Changamoto za quarantine, wale mabwana wale wenye kuvaa vizuri, kumbe wenyewe wana mambo yao, hawaendi kazini, wenda kwa wanawake wengine. Vipi kina Yahaya, vipi by the way? Waruriske kina Yahaya, kazi yasemaje? Siku hizi jobu iko kina Yahaya jamani, na makoti, masuti na matai. Kazi yasemaje huku? Alafu pia bado tunangoja ile michango ya chakula. Mkisikia michango yatolewa munishtue, nataka mchango manake. Zile shopping zile za quarantine watu waliokwenda kufanya ma toilet paper manini manini zilifikaje? Haya, alafu guys, basi niwaambie, nitaka kuwauliza, kuna jambo hapa limejia, nafaa kuliongelea. Nataka kuwauliza, mimi sijawahi, lakini nataka kuwauliza wale wanaojua watusaidie hapa. Nataka kuuliza wale wenye kuolewa kwenye zile ndoa alafu mnaenda kuishi na familia, huwa vipi? Mambo huwa yako vipi? Maanake ndoa zile nazo, huwezi hata kumvalia mume lingerie ukamngojea, maanake kuna familia, kuna bamkwe, kuna mamkwe, huwa wafanyaje mtu? Lakini chezea hapa hapashindwi akili. Babu we, nangojea mme wangu, namwambia kabisa, the best thing is ujuane na mme wako, muplan. Ukisha plan na bwanako, mwambie bwanako, "Angalia baby, leo nataka tufanye," mnaweza ku role play. Wasikia, mkisha role play sasa mnajuana wenyewe, si ndio? Sasa huku sitting room wapi wapi kuna familia, si ndio? Munaingia chumbani kwenu, unamwambia bwanako, "We kaa sitting room mpaka baadaye baadaye ndo uje chumbani." Si wenyewe mshapanga mambo yenu? Kwa hivyo unamngojea bwanako pale chumbani, unajivalisha, unajipamba. After 2 hours hivi bwanako anakuingililia chumbani, anakuona mtu different. Haya, mnaanza ku role play hapo. Do role playing. Role playing is whereby mnajifanya you are different people, different characteristics. It's basically like acting, unaona? It's just spicing up the relationship. I do it too with my hubby. Huwa tunafanya saa zingine we act like yeye ni boss wangu, mi ni secretary. Saa zingine tuna act kama, unajua, ni wera. Riri, riri. Baby, you should see your face right now. Mnasikia? Role play, guys. Mwambie bwanako, "Usije kwa room yetu, you don't own our room mpaka time nikikwambia njoo." Alafu yule bwana ajifanye kama haelewi vile, alafu akiingia kwa room, "Excuse me, miss, who are you?" "Aha, I am so and so." Sasa saa hiyo ajipatia tu jina la wera nini. That's how you spice up your relationship. Munaweza ku role play. Unajua, saa zingine si kila mtu ako na pesa, tuseme, ya kutoka kuchukua hoteli ama, you know, to do something special. Si kila time tuko na hiyo privilege. Hata sisi wenyewe, mimi na hubby, hatuna hiyo time kila saa, you know. Si kila saa tunaweza sema tunaweza toka nje, at least tuende tukafanye usherati wetu mahali kwa hoteli ama wapi ama wapi. Hatuna hiyo luxury. So you can just spice it up. Kwa nyumba si mnaishi na family? Mko na room yenu kando. Hiyo hiyo room yenu kando mnatumia, mna spice up nini, mnafanya tu vi role playing fulani hivi. Kama mko na TV yenu kwa room, mnawasha TV full volume, mwajifanya mwangalia series, kumbe wenyewe mwa role play hapo mkifanyiana mautundu. Hey, hey.
Chezea Sabrina ye. Watu wengine sana sana family zingine wanapenda kuishi kama family. Mwanzo Wahindi, Waarabu wako na hiyo tabia. So si tabia mbaya, mi sioni ubaya wowote. Mi sijawahi kupata mume akanipeleka kwao. Yo, sijui ningefanyaje bibi mimi, maanake si mchache. Bebu, utanipeleka kwenu? Huwezi nipeleka kwenu? Ha? Ha? Babe, huwezi nipeleka kwenu tukaishi kwenu?
Wazazi?
Hatuwezi. Haya, huyu amesema haezi, sijui. Ha, manake hao wazazi naona watatufukuza ama watafanya crazy, watakimbia. So guys, isiwe issue, sio shida, kwani ha mambo, you can be creative, be creative with your marriage. Mwambie bwana, angalia, kaa sitting room kidogo kidogo na family, kisha baadaye njoo kwa room yetu. Akija sasa kwa room, wewe usha change, usha dress up, dress up hata kama ni club outfit ama kalingerie, make it exciting. Kama ndio mwanza kumeet, mwabadilishana namba nini na nini hivyo, mmenielewa? So you can spice it up, spice it up. Hilo ni jambo la pili nilikuwa nataka kuliongelea. Ha, mambo ni mengi. Jambo la tatu, mandugu na madada na makaka na mabibi na mabwana, jambo la tatu, vibrashi vichafu kweli, tani aibu. Jambo la tatu jamani, nipake kala gani? Be, nipake kala gani?
Ai, sijui babe. Hapo nitakudanganya nikikwambia. Your favorite.
Ah, I don't have a favorite.
You gotta have one.
I don't want to have one. Short and clear. So guys, anyway, amekata kunisaidia huyu. Ni sawa. Guys, what else do you think munaweza fanya kama mko kwa marriage na munaishi kwa familia? What else can you do to spice it up? Mi nimewapa mawazo yangu, sijui na nyinyi mawazo yenu itakuwa ni gani. Hebu tusaidieni, kwa sababu kuna mtu ameniambia anataka kuongelea. Kama ni sex wise, mi naona ni hivyo unaweza kufanya, but sijui kama kuna changamoto zingine, kama kuna issues zingine ni uniambie issues zingine, but kama ni sex wise, darling, hata lisikushtue, jambo dogo sana sana. Wewe jipange, talk to your husband, mwambie baby, wajua kuna kitu chaitwa role playing, tuta role play babu, eh? Mwanza mwa role play, mwajifanya ni mtu na wera, ama mwajifanya ndo mwanzo mwanza commit nini nini, spice it up baby, unajua. Sawa guys, ngojeni ni choose eyeshadow yenye nitataka, alafu nitawaambia. Ah, nawapenza sana. Haya guys, nimegona hii red pinkish, so nataka kufanya smoky eye. Hii ni hii color, sijui kama mtaiona vizuri. Ah, makeup zinitamani, makeup zinitamani sana. So guys, hii makeup uswazi, sitaki kusikia oh kwara kwara kwa ankosa kupaka nini ankosa kama nyinyi mwajua sana na nyinyi jipakeni zenu. Mimi nawaonesha tu vile mimi ninavyojipaka zangu. Alafu wakati tunapaka na makeup nataka tujue kuhusu hiyo story. Natamani basi hapa ningekuwa na mwenzangu tutapiga huo mchambo. Smoky eye, sawa. Haya. Mimi nafuata tu jicho langu vile lilivyo, maanake mashallah nina jicho. Ha! Hebu msijihusudu mtoto. Mimi nafuata jicho langu vile lilivyo.
Sana sana nikienda kupakwa makeup kwa makeup artist huwa wana shida na eyebrows zangu. Alafu watu huwa wanaongea, "Oh, anjipaka eyebrows paka huku." Hamjui eyebrows zangu ni ndefu paka huku. Kama huna eyebrows babu, ukatafute buyu ukune. Umeona smoky eye? Sasa nikishapaka hii black paka hapo, sawa. Alafu nitaimix tena na red kwa juu, ndio isikae black iliwekwa boom. Umeelewa? Hiyo tip nilifundishwa na swaiba yangu mmoja, kanajijua. Kaswaiba kangu kengine kadonyole alimsuta mwanamke mwingine siku hiyo, anipaka makeup boom. Ha. Kisha mwanamke asema, "Oh, Sabrina, huoni siku hizi hajipaki makeup?" Sababu mimi ndo alikuwa nikimpaka makeup. Tekesho ulinipaka makeup siku moja tena, guidance na kuguide mimi mwenyewe. Umeona vile ilivyokaa sasa? Sasa bado, sasa hapo tumeiblend tu. Sasa nataka tuiblend tena, we have to blend. Ukisikia kublend ndo huku, si ati basi smoky eye, smoky eye twaona tu ji black na red, red huku black huku, no, inafaa i-infuse ziingiliane, so unafaa uichambue hivi sana, sijui kama mtaiona, muichambue mpaka imix kabisa. Umeona namna hiyo, nishawaonesha kufanya smoky eye. As long as black isikae boom kando na hiyo kala yako ambayo utakuwa umeichoose ikae kando, haitakaniwi hivyo kabisa. Haya, sasa nafanya hii ya huku. Nawapa tips madada zangu, msende mkakaji makeup kama moja iko prison upande mmoja, moja iko prison upande wa pili. Umeona sasa nimefikisha hii black hapa. Sasa nitakachokifanya nitachukua tena hii pink kama ni red. I'm not so good with colors, eh. Sijui kuziname but mi naona ni red pink. Kama ni red. Umeona, nita blend sasa. Kublend ndo kazi. Watu wengi hawaipendi but ndio hivyo. Haya, waona? Umeona sasa ilivyokaa? Alafu mimi napenda kupakapaka hapa juu makeup yangu kwa sababu nikisema napaka tu hii part hii, vijicho vangu vidogo, so huwa naiongeza kidogo to give my eye a wider look. Umenielewa? Haya, sasa huu fundi wangu mi nishawaambia hii ni makeup uswazi, sitaki kusikia mtu amesema nini wala nini.